Na madam nimeamrishwa nizungumze, sina budi, lazima nizungumze kwa sababu nimepewa amri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwenye Qur'ani, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Sadaqa Allahu alazim. Lengo langu la kuisoma hii aya kuitoa maana, sio kuifasiri, kwa sababu kuna kufasiri Qur'ani na kutoa maana ya aya ya Qur'ani. Mimi nitoe maana katika neno dogo aliposema Mwenyezi Mungu, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'dha. Fasiri yake ni maana kwamba msimuite Mtume sallallahu alayhi wasallam ka du'ai ba'dikum ba'dha, kama vile mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi, Musa, Isa, Ismail, lakini muite kiadabu, mumuite kiadabu, ya Nabii Allah, ya Rasul Allah, ya Habib Allah. Hii ndo maana ya fasiri. Lakini maana yake Ibn Hajar alivyofasiri akasema kwa maana yake amara Allah subhanahu wa ta'ala an yuhaba nabiyuhu wa an yubajjala wa an yu'azzama wa an yusada. Mungu anatuamrisha ya kwamba tumtukuze mtume wake Mtume Muhammad, na tumheshimu Mtume Muhammad, na tumfanye Mtume Muhammad kuwa ni bwana. Maana yangu ni kwamba kila hadhara au kila shughuli kama hii na mfano wa kama hii, au kila sehemu yoyote anapokuwa anatajwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi kila kitu unachokijua wewe, kila kiongozi unayemjua wewe, kila mwenye cheo unayemjua wewe, basi pale anakuwa chini. Anayetamba pale na kauli mbiu ya hapo inakuwa Allahumma salli wa sallim alayhi sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana ukiingiza vitu vingine unakuwa wewe umefeli. Kila hadhara ya mtume kuwa makini au tuwe makini. Akiwa anatajwa mtume, we kuwa hadhiri na Mtume Muhammad. Na maana ya hadhir, ma dumta baina yaday rabbika fahuwa anta hadhir au fa anta hadhir. Unapokuwa mbele ya Mungu au unapomtaja Mungu, ndo maana ya hadhir au ndo maana ya hadhara. Unapotulia ukajua mimi nipo katika utulivu ninamtaja mtume, basi wewe ndio upo hadhir. Lakini ukichokonyoa vitu vingine, ukizungumza vitu vingine, basi wewe umetoka katika hadhara ya Mtume Muhammad. Sisi tupo sallallahu alayhi wasallam, Allahumma salli wa sallim alayhi. Unapomswalia mtume sallallahu alayhi wasallam, tunamtukuza mtume hapa. Unapomswalia maana yake unamtakia rehma. Kumtakia rehma maana yake Mungu wewe anakutakia rehma. Rehma maana yake Mungu anakuvuta ili wewe uwe karibu naye. Mfano wake wewe unapomwonea huruma mtu, ina maana unamwonea huruma, ile huruma itakupelekea kama una kitu ukampa au kama una kitu ukamsaidia. Na unapomswalia mtume maana yake Mungu wewe anakurehemu, kwa maana anakusogeza karibu ili akuonee huruma, akuweke karibu na yeye Mtume Muhammad. Ndo maana yake. Na unapomswalia mtume maana yake malaika wanakuombea msamaha. Imethibiti na imekuja katika riwaya Bilal bin Rabah al-Habashi katika kitabu Al-Awsat au Al-Mujma' Al-Awsat. Abu Huraira anasema kana Bilalun radiyallahu ta'ala anhu idha arada an yuqima as-salata qala assalamu alayka ayuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. As-salata rahimakallah. Riwaya imekuja hivyo. Bilal kabla ya kukimu swala, maana hili jambo limeenea, ndio maana ninapita humo kumswalia mtume, kumtukuza. Kabla ya kukimu swala Bilal alikuwa kwanza anamswalia Mtume Muhammad. Riwaya imekuja hivyo. Kuna baadhi ya misikiti kabla sala haijakimiwa wanasema Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim, au Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa radiyallahu ta'ala. Ile imethibiti kupitia hadithi hii. Anasema Bilal anamswalia mtume, anamsalimia, alafu anamwambia as-salata rahimakallah, ay akhussu salata maf'ulun bi fi'li mahdhuf, nahusisha kwamba ni sala, Mungu akurehemu, njoo. Kupitia hadithi hii kwenye I'anatu Talibina, al-Imam al-Hafidh Al-Bakri Ad-Dimyati akasema hivi, tusannu salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama qabla al-adhani wal-iqamati, sunna kumswalia mtume kabla ya kuadhini na kuqimu, wala sio jambo la kutengenezwa, lilikuwepo wakati wa Mtume Muhammad. Kumswalia mtume ndio uslatun bainaka wa rabbik, kumswalia mtume ndio sirajun fil quburi min alwahshati wadhalam. Kiunganisho kati yako wewe na Mtume Muhammad ni kule kumswalia mtume kwa wingi, ndio kiunganisho kati yako wewe na Mtume Muhammad, ili Mtume Muhammad awe wasita akupeleke kwenye hadharatul ilahiyya, hadhara ya Mwenyezi Mungu. Kumswalia mtume ndio sababu ya taa katika kaburi. Kaburini kuna kiza, miongoni mwa vitu vitakavyotia nuru kaburi lako ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekuja katika kitabu Ad-Durr al-Mandud, ametaja Ibn Hajar Al-Haytami ya kwamba mwanachuoni Al-Fakihani alikuwa katika jahazi na wenzake. Walipokuwa wanakwenda kwenye ile jahazi, bahari ikachafuka, bahari ikatibuka, jahazi ikakaribia kuzama. Akalala huyu mwanachuoni Al-Imam Al-Fakihani, akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi, kwenye Sahihi Muslim na Musnad wa Imam Ahmad. Atakayeniona usingizini kaniona kweli, shetani hana sifa ya kujifananisha na mimi. Alipomuona Mtume, Mtume akamwambiaje? Waambie watu wako waliokuwa kwenye jahazi waisome hii salatu, inaitwa salatul munjia au salatun najia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamii al-ahwali wal afati wa taqdi lana biha jamii al-hajati wa tutahhiruna biha min jamii sayiati wa tarfa'una biha indaka ala darajati wa tuballighuna biha aqsa al-ghayati min jamii al-khairati fil hayati wa ba'da al-mamati innaka ala kulli shay'in qadir. Wasomeni, waambie wasome. Wakasoma, aliwaambia waambie wasome kwa idadi ya mara 3000. Walipokuwa wanasoma, walipofika mara ya 300 pale pale lile jahazi, bahari ikatulia na jahazi ikawa inakwenda sawa. Ibn Hajar akasema hivi, man qalaha, hii salatul munjia, man qalaha fi kulli muhimmin wa baliyatin wa nazilatin, fi kulli muhimmin, katika kila jambo muhimu lolote na jambo lolote la balaa, wa nazilatin, na jambo lolote liloteremka la mtihani, akasema 3000 marra faraja Allahu ta'ala anhu. Akisema mara 3000 Mwenyezi Mungu atamtolea faraja. Salatul munjia nakla, angalia kwenye Ad-Durrul Mandud. Riwaya nyingine imekuja ma min muslimaini yastaqbilu ahaduhuma sahibahu fayusafihahu thumma yusalli ala an-nabi illa lam yabraha hatta yughfara lahuma dhunubuhuma. Riwaya hiyo angalia kwenye Shu'b al-Iman, kitabu cha Imam al-Baihaqi. Na ndio maana wazee wetu wa kitwarika wamedumisha mambo haya. Mnapokutana assalamu alaikum, mmesalimiana, kinachojiri kinachofuata walikuwa assalamu alaikum, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallam. Imethibiti hiyo. Mtume amesema hakuna waislamu wawili wanapokutana, yastaqbilu ahaduhuma sahibahu, mmoja anamwelekea mwenzake, fayusafihahu, akampa mkono alafu akamswalia Mtume. Tendo hilo lam yabraha, hawaachi kuwa wanafanya hivyo mpaka madhambi yao yanasamehewa, yale madhambi madogo madogo. Ni salatu ala nabii, kumswalia Mtume kuna umuhimu. Uwe na uradi wako, tusiwe kama makima au masokwe. Tena kuna baadhi ya watu afadhali makima na masokwe, kwa sababu in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbiha. Ndio hivyo, kila kitu kinamsabihi Mungu, lakini baadhi ya watu hawajui kuibada, hawajui kuswali, hawajui lile. Na mtu ambaye kwamba hana kikao, jalsatun ilahia au jalsatul munajati bainaka wa rabbik, wewe huna kikao, basi afadhali nyani. Naam, kile kikao kinakufanya wewe ukanong'ona na Mungu wako, kikao kinakufanya wewe ukalia na Mungu wako. Kiwe kikao unasoma Qur'ani, kiwe kikao wewe unaleta dhikri, kiwe kikao wewe unamswalia Mtume. Kile kikao ujue kinakufanya wewe ukafaragha, ukashughulika, ukadhalilika, ukalia, ukanyenyekea kwa Maula Subhanahu wa Ta'ala. Man kataba fi kitabihi sallallahu alayhi wasallam lam tazali almalaikatu tastaghfiru lahu ma dama fi kitabihi. Hadithi hiyo sio mimi. Mtu atakayeandika kwenye kitabu Allahumma salli wa sallim alayhi au sallallahu alayhi wasallam, malaika wataendelea kumtakia msamaha huyo mtu madamu ile khatu ipo katika kitabu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.